Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Mpendwa mshangwera wetu Mhashamu Flavian Matindi Kassala ambaye ametuleta siku ya leo hapa. Mpendwa Baba Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Wahashamu askofu wakuu, ndugu zangu maaskofu, Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mbunge na waziri wa fedha, wapendwa mapadri, watawa, waumini wa Geita, tumsifu Yesu Kristo. Nasimama hapa kwa mambo mawili tu. La kwanza ni pongezi na shukrani kwa ndugu yetu, na la pili ni salamu zetu kwa tukio hili la leo. Katika hilo la kwanza, tuko hapa kwa furaha kubwa sana kama baraza tulioko hapa ambao tumefaulu kufika, lakini pia kwa wenzetu ambao hawajafaulu, ili tuje tumpongeze ndugu yetu Askofu Flavian Kassala kwa kuadhimisha miaka 25 ya upadri. Baba Kassala, hongera sana. Baba huyu miaka 25 amefanya kazi katika shamba lake, shamba la Bwana ambalo alimwita tangu mwanzo, na alipomwona anaendelea kumtumikia, basi akampa wajibu mkubwa zaidi wa kuwa mchungaji wa jimbo hili la Geita. Kwa kweli ni tukio la furaha kwetu sisi sote kama baraza kwamba mwenzetu yuko shambani kama padri, lakini sasa amepewa majukumu makubwa zaidi kama mchungaji mkuu wa jimbo. Kwa kweli tunampongeza na tumekuja kwa furaha kubwa, na hata wenzetu ambao hawako hapa wametuma salamu nyingi za pongezi. Naomba tumpongeze tena. Jubilei ya askofu ni jubilei ya jimbo. Kwa niaba ya baraza pia nachukua nafasi hii kuwapongeza sana nyinyi wana familia ya Mungu Geita, hongereni sana. Naomba nitumie nafasi hii, ingawa pia tumemwona mama yake mzazi alikuja hapa mbele, mama huyu Florida Maluhu Kassala ambaye ni mzaa Chema. Naomba asimame pale alipo bila kumsumbua sana, alafu tumpigie makofi. Mama, hongera sana na tunakushukuru sana kwa kutuletea padri na askofu. Ni mama yetu, mama wa padri na mama wa askofu mwenzetu ni mama yetu pia, ni mama wa mapadri pia. Lakini kwa nafasi hii pia tumshukuru na kumwombea marehemu baba yake Mwalimu Evarist Matindi Nkorongo. Raha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Katika hilo la kumpongeza, hiyo sehemu ya kwanza, binafsi naguswa na alivyo Baba Kassala, kwamba miaka 25 lakini bado ari yake ni kubwa, nguvu ni kubwa ya kuendelea kufanya kazi. Nyinyi mwenyewe mnamwona alivyo na nguvu, nyinyi mwenyewe mnamwona alivyochangamka, nyinyi mwenyewe mnamwona kwamba jubilei hii si ya kuzima moto, ila ni ya kuwasha zaidi moto. La pili, katika ile sehemu ya kwanza ya shukrani, ya pongezi, nitoe shukrani zangu. Mhubiri wetu Askofu Nzigilwa Eusebio, askofu wa Mpanda, ambaye pia ni makamu wa rais wa baraza, Kwanza namshukuru kwa kuhubiri vizuri sana Baba Nzigilwa, asante sana. Alishukuru, tayari alishaanza kushukuru kwamba Baba Kassala hakuwa kwa matumizi yenu nyinyi tu watu wa Geita, amekuwa pia na manufaa makubwa katika baraza letu la maaskofu. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kazi alizozifanya, anazoendelea kuzifanya. Kwanza kwa kazi ambazo nyingi amezifanya kama makamu wa rais wa baraza kwa miaka 6. Naomba tumpongeze pia. Baba Kassala, najua ni majukumu makubwa unayo kama askofu jimbo, lakini muda wote ulikuwa mkarimu kuendelea kutoa huduma kwa baraza kama makamu wa rais, lakini mpaka sasa kuhudumia idara ya elimu. Nakushukuru sana na tunaendelea kukuomba uendelee kujitolea zaidi katika baraza letu pia. Baba Kassala mara nyingi katika mikutano mimi binafsi ananigusa sana kwa wepesi wake. Anaweza kuona kitu kwa haraka sana na akalipatia uvumbuzi, na hata wakati wote, wakati mwingine mnaweza kufikiri haya mambo ni magumu, lakini kwa jinsi yeye anavyoleta uvumbuzi, mimi kwa kweli ananigusa sana. Baba, tunakushukuru sana na tunazidi kuomba huo mchango wako uendelee katika baraza letu. La pili na la mwisho ni la salamu. Salamu hii mimi naitoa kwa askofu mmoja aliyeishi sehemu tu ya barua yake aliyoiandika. Askofu mmoja aliyeishi katika karne ya pili, askofu wa Antiokia, Ignatius wa Antiokia. Yeye aliandika barua 7. Katika barua moja aliyoiandika, nachukua tu sehemu, sitawachosha sana. Katika hiyo barua anamwandikia askofu mwenzake Polikapo wa Smyrna, na katika hiyo barua hakuandika kwa tukio la jubilei, lakini naona kama linafaa hii sehemu tuichukue kwake kwa siku ya leo, lakini kwa ajili yetu sisi sote. Anaeleza, anasema, ndugu yangu Polikapo, naomba uendelee kufanya kazi. Ndugu yangu, kwa neema ya Mungu naomba uendelee kufanya kazi ya kuwachunga watu wa Mungu. Baba Kassala, maneno haya naomba niazime, tukuombe na wewe uendelee kufanya kazi ya Bwana katika shamba lake bila kuchoka, na uendelee kufanya kazi hiyo kukiwa na lengo la kuwa watu waokolewe, na uendelee kufanya hiyo kazi kwa uangalifu mkubwa sana, kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Uendelee kufanya hiyo kazi ukiona, ukizingatia kwamba thamana ya kazi uliopewa kama alivyoeleza mhubiri ni kubwa sana. Uifanye kwa namna ambayo kama hutaifanya ni kama kuna mtu yuko mlangoni anasubiri akupokee. Kwa hiyo uifanye bila kujibakiza. Ignacio huyo anamwandikia Polikapo. Uone ni kazi ya thamana kubwa, thamana kubwa uliopewa. Wito wetu leo kwamba wajibu ambao tumepewa, wajibu mbalimbali, ni thamana ambayo ni Mungu mwenyewe katupa. Hata wakati mwingine sisi wazazi katika familia zetu kuendelea kutimiza wajibu wetu, kwa sababu ni thamana kubwa tuliopewa, thamana kubwa tuliopewa sisi viongozi ya kuendelea kutimiza wajibu wetu. Endelea kufanya kazi ukilinda umoja, kwamba ulinde umoja wa wote katika Kristo, ulinde umoja wa wote kwa Mungu, ulinde umoja wa kanisa. Tumepewa dhamana wengine, tulinde umoja wa nchi yetu, na pia kujitahidi kuzuia na kuondoa maovu na vitu vyovyote ambavyo vinaweza kukosesha umoja huu. Dhamana kubwa tuliyopewa ya kulea, dhamana kubwa tuliyopewa ya kuongoza, dhamana kubwa tuliyopewa ya kumtumikia Mungu. Wavumilie wote, hata ambao hawataki kusikia, wote uwalete katika umoja wa Mungu. Na mwisho anamalizia anasema, ulenge kwa kufanya hivyo kama mchezaji ambaye yu tayari kuumia ili aweze kushinda. Juzi hapa mapadi wa Shinyanga walicheza na Wageita. Nafikiri wale wa Shinyanga ingawa walipoteza, kuna walioumia kati yao. Waliumizwa kwenye mchezo. Sasa maumivu yale ya kuumia na kushindwa hayana maana, inatakiwa uumie ushinde. Kwa hiyo tunawapongeza Wageita kwa kuumia na kushinda. Kwa hiyo Baba Kassala, uumie ushinde. Kwa hiyo ubaki katika uwanja huu ukiwa tayari kuumia ili ushinde. Tunakupongeza, hongera sana kwa jubilei hii. Ndugu zako maaskofu tumefurahi kuwa hapa, na tunawaomba pia, kuna matukio mengine kama baraza yamebaki, mengine yameshayataja kabla sijawalika maaskofu na zile taasisi ambazo ziko chini ya baraza kuja mbele, tuonyeshe ile ishara ya upendo wetu au kumpa mkono wa pongezi Baba Kassala. Nitaje kwa sababu nimepewa hii nafasi, nijipendelee kidogo. Bado kuna matukio mengine yamebaki kama haya. Tarehe 22 juma lijalo, mwezi huu, Alhamisi, kule Mbulu, Askofu Anthony Lagwen, askofu wa jimbo la Mbulu, ana tukio kama hili pia. Karibuni sana. Tarehe 29 kanda hii ya Ziwa, Askofu Soma Baba Michael Msongazila ana jubilei ya miaka 40 ya upadri. Karibuni pia. Mwisho kabisa kule kusini mwa Tanzania, Septemba 1, tunawakaribisha sana. Miaka 50 ya upadri ya Askofu Bruno Ngonyani, askofu mstaafu wa Lindi, na mimi hapa miaka 25. Karibuni sana. Naomba niwakaribishe maaskofu na zile taasisi zilizo chini ya baraza, tuje tumpongeze ndugu yetu. Asanteni sana.
Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.